Bana, kama ujuavyo tena, wanasema binadamu hatuishiwi lawama. Kutokea Kenya, taarifa ambazo tuko nazo sasa hivi ni kwamba eti kama itatokea Diamond Platnumz akatia maguu yake nchini Kenya 254 pale atapigwa pingu. Yaani kitendo cha Diamond Platnumz tu kutua airport atapigwa pingu. Mara kadhaa mimi nimekuwa nazungumza pia kwamba kwenye nchi yoyote ile kuna wale ambao hujiita wasemaji, na nimekuwa nikitoa mfano pia kwamba hata Bongo kuna watu ambao wanaongea sana. Kwa mfano wapo kina Mwijaku, wapo kina Baba Levo, na kauli zao zikizungumza mara nyingi watu zikienda nje husema Watanzania wamesema. So hii ni moja kati ya kauli pia, ama huyu ni moja kati ya wadau ambao amekuwa akimuattack sana Diamond Platnumz. Ndio maana utaona watu wanasema Wakenya wamezungumza hiki, Wakenya wamefanya vile. Ila kwa niaba tu ya huyu mshikaji nafikiri amewakilisha Wakenya. Though sidhani kama Wakenya pia wote mnakubaliana na hiki ambacho amekizungumza mshikaji. Swala la Diamond Platnumz kupigwa pingu atakapotua airport. Kuhusu kauli aliyoizungumza ukiniuliza eti ana ushahidi gani, mimi nayo hatufahamu. Ila sometimes mimi huwa nachukulia hizi ni kama burudani tu, mtu anaamua kuzifanya. Anyway, it's not a big deal. Ngoja nikupitishe kwenye kile ambacho amekizungumza mwanetu. Wabongo anamuita Mwijaku wa Kenya cause jamaa pia hata anavyozungumza ni Mwijaku mtupu. Labda kuna ukweli kwenye hili, mimi nayo hatujui. Maybe Tanasha amewahi kumjuza pia mwamba kwamba bana mshikaji atumi matunzo na vitu kazi ile pale. Jamaa anasema kinachomboa ni kwamba Diamond Platnumz alimjaza mimba Tanasha Donna, halafu akawaacha Wakenya wamtunzie mtoto wake, yani wanamlea mwanae, halafu Diamond Platnumz ni kama hatumi matunzo na vitu kazi ile pale. Nitaoanisha na kauli ambayo kuitoa Tanasha Donna miezi mwaka jana miezi fulani hivi, ndio maana nikasema labda kuna ukweli kwenye hili. Kuna time kupitia hapa Hot Chamber nilijuzeni, niliwajuzeni of course juu ya taarifa ambazo tulikuwa nazo, ambapo Tanasha alilalamikia fulani hivi kwamba Diamond Platnumz ni kama alikuwa hawajibiki vizuri kama baba kwenye matunzo ya mwanae. Hii ilikuwa mwaka jana kama sikosei, ni miezi ya mwanzoni hivi. Baadaye wakaja kuset na mambo yakakaa sawa tu, na tukalilete pia na taarifa ambazo zinaendelea kwa Alikiba. Wengi pia tulishangazwa kutokana na maisha ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo hapa, na ukizingatia pia mtoto wa Tanasha ni mtoto ambaye anapendwa sana na familia ya Diamond Platnumz, so hii ilitushangaza tulio wengi. Basi hivi ni baadhi tu ya yale ambayo yameitokea bana. Nikurudishe kwa Mwijaku wetu kutokea Kenya. Nitafurahi pia kama nitapata baadhi ya jumbe kutokea Kenya, mniambie chochote kuhusiana na mwamba hapa bwana Mwijaku. Labda pia kuna ukweli juu ya hiki ambacho kinaendelea. Unajua si hatupo Kenya bana, huenda matunzo kweli ni zero unit au vipi? Huyu jamaa amefanya moja kati ya interview ambayo ina trend sana mpaka sasa hivi kwenye media zetu huko na Instagram. Sasa ukipita pale utakutana nayo tu. Jamaa analaumu sana, na kubwa zaidi anasema Diamond Platnumz alimpa Tanasha Donna ujauzito, lakini baadaye akatuachia sisi mtoto tumlelee. Kwa maana ya kitu ambacho labda mimi nimekielewa ni kwamba jamaa ana maana hii hapa, cause watu wengi wanamlaumu, wanatukana, wengine wakisema anahitaji hela ya kula na vitu kama hivyo hapo. Labda lengo la mshikaji ni kwamba ni vibaya tu vile ambavyo Diamond Platnumz alifanya kumjaza mimba Tanasha Donna na hakumuoa. Labda hili ndio baya ambalo analiona yeye kwa Diamond Platnumz, lakini si kwa maana ya kwamba eti Simba alikuwa hamlei Nasib na yeye ama Wakenya walipambana kumlea Nasib. Huyu jamaa amesikika mara nyingi sana akimzungumzia Diamond Platnumz kuhusiana na mambo ya Kenya na mambo mengine mengi sana. Hii hapa pia ni mpya leo ambayo ameileta hapa na kusema anafikiri pia Diamond Platnumz anatakiwa kupigwa pingu pale ambapo ata drop nchini Kenya 254. Kwenye his jokes baadhi ambazo zinafanywa na watu maarufu waongeaji Waswahili ama wazoefu pia wanaoita waropokaji, huwa zina madhara pia sometimes na kupelekea msanii kuwaza. Hii picha huenda Diamond Platnumz pia akawa nayo. One day ana drop Kenya, lakini anawaza kwamba washai kutaka kuniweka pingu, itakuwaje? Bana, sidhani kama Simba pia anaweza kuichukulia serious kiasi hiko, ila hivi ndivyo Mwijei kutokea Kenya ametuacha nayo hii hapa. Nimekujuza pia kwamba Bongo pia tuko na madisi wetu akina Mwijaku anafanya hivi mara kadhaa. So embu nijuze kile ambacho utakuwa nacho juu ya Mwijaku kutokea Kenya bana. Mimi nimempa hivyo pia jina ili tuweze kwenda sawa. Wakati huu pia unaendelea kuenjoy na kuitazama Hot Chamber kutokea wapi, itakuwa inapendeza kinoma noma. Mimi ni kazini wako bana, naitwa Samba. Tukionana baadaye itakuwaje, itakuwa na ubaya gani kwa mfano? Bana, next time.